Katika upande wa umuhimu wa sala na fadhila za swala, kathratu salati, kule kuswali kwa wingi, ikawa mtu anapenda sana kuswali, sababun limurafaqati nabii sallallahu alayhi wasallam fil jannati, ni sababu ya mtu kuwa karibu na rafiki yake atakuwa ni Mtume Muhammad katika pepo. We hulitaki hilo shehe? Unapoamua kuswali kwa wingi, hii ni sababu ya kukufanya wewe uwe rafiki wa Mtume, ya kukufanya wewe uwe karibu na Mtume Muhammad. Mtume atakuwa yuko kwenye pepo ile ambayo ni ya juu, Firdausi la a'la. Sasa wewe hutaki kwenda kwenye Firdausi shehe, lakini sharti unatakiwa uswali sana. Ar-Rabi'ata ibn Ka'b al-Aslami radhiyallahu anhu, kutoka kwa Rabi'a mtoto wa Ka'b al-Aslami, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Qala, amesema kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikilala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msikilize sahaba huyu anasema kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikilala pamoja na Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Fa ataituhu biwaduihi, siku moja nikamletea chombo chake kile cha kutawadhia. Nyi mnaita dulo, sio? Kama ni dulo, ni jagi, ni birika ya maji, whatever, tuelewana vizuri. Lakini alimletea ni chombo cha kufanya nini? Kutawadhia. Wa hajatihi, na akamletea vile vitu vyake vya kujitaharishia, kuwa yeye awe safi. Tumeelewana hapo eh? Faqala li, Mtume akaniambia mimi, sal, omba. Angalia golden chance, fursatu dhahabia. Yani wewe kwa mfano tu wa hapa duniani umehangaika kukutana na rais mpaka Mungu amekujalia, umealikwa White House, sio? Umeenda zako pale au White House umekwenda pale, ukifika shekhe, baada ya mazungumzo mawili matatu, rais anakuambia omba unachotaka, unataka nikupe nini? Hapo inakuwaje hapo? Inakuwaje hapo? Unaambiwa omba unachotaka, nafasi ambayo kwamba imekuja mara hii moja kwenye umri wako, unaambiwa omba, unataka nikupe nini? Sasa huyu sahaba anasema faqala li, Mtume akaniambia mimi, sal, omba, unataka nini? Fakultu, nikasema as'aluka murafaqataka, as'aluka murafaqataka fil jannati, nachoomba tu mimi Mtume ni ule urafiki wako katika pepo. Nahitaji angalau ile siku watu wameingia peponi, hakuna rafiki ambaye nitakuwa naye katika pepo hiyo isipokuwa rafiki yangu ni wewe Mtume Muhammad. Alishindwa kuomba mali shekhe? Kwa nini asingemwambia niombee kwa Allah nipate mali, wakati dua ya Mtume haina pazia amama Allah? Lakini aliangalia akaona hii mali hata nitakapoiomba itakuwa ni hapa duniani, nikishaondoka hakuna kitu. Lakini hapa duniani tunang'ang'ana usiku na mchana, unamwambia Allah unataka nini? Pepo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Katika yale mazuri unayoyaomba yauma alqiyamati, aljanna ni pepo. Ndio huyu sahaba anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, as'aluka murafaqataka fil jannati, ninachokuomba ya Rasulallah, nahitaji tu niwe rafiki yako katika pepo. Qala, akasema Mtume, au ghaira dhalika, hauna chengine kinyume na hiyo pepo? Hauna chengine kinyume na hiyo pepo? Ina maana uombe upewe. Qultu, sahaba anasema nikasema, Huwa dhaka, ninachohitaji ni hiyo pepo peke yake, uwe rafiki yangu ndani ya pepo. Sijui mimi na wewe tungekuwaje hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamfahamisha ni jinsi gani unatakiwa ufanye mpaka uwe rafiki yangu peponi. Qala, Mtume akasema, fa'inni ala nafsika, ninachohitaji nisaidie mimi kupitia nafsi yako ewe sahaba, bikathrati sujudi, ufanye wingi wa kusali. Kama unahitaji mimi niwe rafiki yako yauma alqiyamati fil janna, basi swali kwa wingi, mimi nitakuwa rafiki yako peponi. Na swala kwetu ndio kama kituo cha polisi hapa msikitini. Ukitaka kulijua hilo, chunguza tu hawa watoto wetu shekhe. Kabla ya swala unawaona pale shekhe wanacheza mpira, fujo, wanatutilia vumbi msikitini. Lakini jamaa kishaadhini tu hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, kinachofuata utafikiri ni sheitani ambaye ameisikia adhana, anakwenda mbio, mashuzi yakimwagika, wale watoto wote wanapotea hapa. Huu ni mtihani mzito sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia waamrisheni watoto wenu kuitekeleza ibada ya swala wakiwa na umri gani? Miaka 7. Mashaallah, mtoto akiwa na miaka 7 tu anza kumpa zoezi la ibada ya swala. Kwa sababu gani? Ukimwacha yule mtoto akishakuwa akabaleghe, kama alikuwa hana zoezi lile la swala tangu akiwa ni mdogo, mtakuja kupigana ngumi. Lakini mpe lile zoezi akiwa bado ni mdogo. Hata akiwa mkubwa inakuwaje? Swala kwake ashazoea, ni kawaida. Kisha Mtume akasema, muwapige hao watoto wenu katika kuiacha ibada ya swala wakiwa na umri gani? Miaka 10. Mtoto akifika miaka 10, yeye na msikiti ni kama kituo cha polisi, hataki kuingia, twanga. Lakini leo mtu atarudi nyumbani, atashtakiwa na mke wake, mtoto wake hajafanya homework, amelala hivyo hivyo. Atakwenda amshwa na mbati na fimbo usingizini, shenzi mkubwa, unataka kuja kuhangaika katika maisha yako, kwenda kafanya haraka. Lakini mke wake akimwambia, huyu mwanao leo sijamuona kabisa, kwa maana hiyo tangu adhuhuri hajaswali mpaka ishai, ameniingilia hapa mi baada ya ishai. Ah, mchukulie polepole, ni mtoto, ni mtoto. Alafu kisha watarajia mtoto huyu wakati ule mzee umekufa aje ainue mikono, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafi. Shekhe, mtoto huyu atakuja kusherekea juu ya kaburi lako wakiwa na chupa za pombe, na tena ikiwa una vijimalimali watasherekea, maana ulikuwa bakhili na mkorofi mpaka kwa wanao wanasherekea, mzee kaondoka, mali twateseka naye. Kwa hiyo sahaba ukimwangalia alichokiomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa rafiki yake fil janna, na Mtume akamwambia kama unahitaji niwe rafiki yako, nisaidie na mimi kwenye nafsi yako, watakiwa ufanye bidii uswali kwa wingi. Ukiswali kwa wingi, hiyo ndo tiketi yako ya mimi na wewe kuwa marafiki katika pepo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 489.